Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili darasa la tatu, mada ya ndege wetu. Sura hii itakuwezesha kutambua majina mbalimbali ya ndege, pia utaweza kueleza sifa na tabia zao. Kwa hiyo katika sura hii utaweza kutambua sifa mbalimbali na tabia za ndege, kueleza sifa na tabia za ndege. Kwa hiyo sasa hivi kipengele tunachoanza nacho au kipengele cha kwanza ni kuangalia na kueleza sifa na tabia za ndege. Tazama picha zifuatazo kisha soma maelezo yanayohusu picha hizo. Kwa hiyo tumeweza kupewa picha tuzitazame. Baada ya kuzitazama tusome hayo maelezo ambayo yanahusiana na hizo picha. Namba 1, jogoo. Jogoo ni ndege anayefugwa. Tuambie jogoo. Jogoo ni ndege anayefugwa. Jogoo huwika mapema asubuhi. Watu wengi huamshwa na sauti yake. Kwamba sifa za jogoo, jogoo ni ndege ambaye anafugwa. Huwika asubuhi na mapema. Watu wengi wanaamshwa kutokana na jogoo, sauti ya jogoo. Ndege anayefuata ni kasuku. Kasuku ni jamii ya ndege, ni ndege mwenye rangi nyingi. Anapenda kuiga sauti za binadamu, mara nyingi hufugwa na binadamu. Tunaambiwa kwamba kasuku ana rangi nyingi, anapenda kuiga sauti za binadamu na mara nyingi hufugwa na binadamu. Sauti inayofuata, ndege mwingine anayefuata ni bata mzinga, ambaye ndiye huyu bata mzinga. Ni jamii ya ndege, ni ndege wa porini na pia hufugwa. Ni mkubwa kuliko kuku, ana rangi nyingi na hupenda kula samaki. Huyu bata mzinga yeye anaweza akafugwa porini, anaweza akafugwa nyumbani au akakaa porini. Ni mkubwa kuliko kuku na ana rangi kama tunavyoona. Vile vile tunaambiwa huyu bata mzinga anapenda kula samaki. Picha inayofuata ni mbuni. Huyu hapa tunamuona mbuni. Huyu ni mbuni, ni jamii ya ndege, ni ndege mkubwa wa mbugani. Mbuni hawezi kuruka ila ana uwezo wa kukimbia sana. Mbuni hutaga mayai makubwa sana. Kwa hiyo tunaambiwa huyu mbuni yeye hana uwezo wa kuruka lakini anakimbia sana na hutaga mayai makubwa. Picha inayofuata ni ya kunguru ambaye ndio huyu. Huyu ni kunguru, ni jamii ya ndege, ana rangi nyeusi. Baadhi ya kunguru huwa na doa moja jeupe shingoni. Ndege huyu hula vyakula mbalimbali. Ndege huyu hula vyakula mbalimbali. Picha inayofuata ni huyu chiriku, ni jamii ya ndege. Chiriku hula nafaka na ana kelele nyingi. Kwamba huyu chiriku ni jamii ya ndege na ana kelele nyingi. Picha inayofuata ni ya bundi. Huyu ni bundi, ni jamii ya ndege. Bundi ana macho makubwa, mara nyingi huonekana usiku. Tunaona kwamba bundi ana macho makubwa na mara nyingi huonekana usiku. Zoezi la kwanza, andika ndiyo kwenye sentensi ya kweli na hapana kwenye sentensi isiyo ya kweli. Bata mzinga ni mkubwa kuliko kuku. Njiwa ni mkubwa kuliko kanga. Kunguru ni mkubwa kuliko mbuni. Kunguru ana mdomo mfupi kuliko kasuku. Bundi anaweza kuona giza kuliko njiwa. Soma hadithi hii kisha jibu maswali. Tumepewa hadithi, tuweze kuisoma alafu baada ya kusoma hii hadithi tuweze kujibu maswali. Namba, urafiki wa uongo. Hii hadithi inaitwa urafiki wa uongo. Hapo zamani za kale kulikuwa na kuku na mwewe. Kuku na mwewe walikuwa marafiki sana. Kuku alikuwa na watoto watano na mwewe alikuwa na watoto watatu. Wote walikuwa wanapenda kucheza pamoja. Siku moja kulitokea njaa, mwewe akamwambia kuku waende porini kuwinda. Kuku alikubali na waliwaacha watoto na kuelekea porini. Watoto wa mwewe walikaa juu ya mti na kuku alikaa chini ya mti. Kuku na mwewe walianza safari. Walipokuwa njiani, mwewe alimwambia kuku kuwa amesahau manati yake, hivyo anarudi kuyachukua. Kumbe mwewe alimdanganya kuku. Mwewe alianza safari ya kurudi nyumbani. Kuku alimsubiri mwewe akidhani kuwa atarudi mapema. Kuku alikaa kwa muda mrefu, lakini mwewe hakurudi. Baadaye kuku aliamua kuanza safari ya kurudi nyumbani. Alipofika alimkuta mwewe amekaa juu ya mti na watoto wake. Kuku alimuuliza, "Rafiki yangu mwewe, watoto wangu wako wapi?" Mwewe akamjibu, "Nimewageuza chakula changu." Kuku alikasirika sana na kumchukia mwewe. Hadi leo hii kuku na mwewe ni maadui. Kwa hiyo tumepewa hadithi ya urafiki wa uongo kati ya mwewe na kuku. Kwa hiyo kutokana na hii hadithi, Ulishaelewa uweze kujibu maswali yafuatayo. Namba moja, nani walikuwa marafiki? Swali la kwanza, ambaye nani walikuwa marafiki? Swali la pili, kuku na mwewe walikubaliana kwenda wapi? Swali la tatu, mwewe alimdanganya nini kuku? Swali la nne, ni kitu gani kiliwatokea watoto wa kuku? Swali la tano, kwa nini kuku alikasirika sana na kumchukia mwewe? Swali la sita, hadithi hii inatufundisha nini? Swali la saba, simulia hadithi hii kwa maneno yako mwenyewe. Zoezi la pili, taja ndege wawili wanaopatikana katika eneo lenu. Tumeambiwa taja majina ya ndege wawili wanaopatikana katika eneo lenu. Swali la pili, kwa kila ndege elezea rangi zake, ukubwa alionao na chakula anachokula na namna gani anavyojenga nyumba yake. Swali la tatu, chora picha ya ndege watatu na kuandika majina yao. Tumeambiwa chora picha ya ndege watatu, unaweza kuandika majina yao. Kila ndege ambaye umemchora uandike jina lake. Zoezi la tatu, kamilisha sentensi kwa kutumia maneno haya: ndege, wanyama, vyombo, mimea, matunda, vifaa. Mbuzi, kondoo, ng'ombe na simba ni dash. Kanga, kasuku, kunguru na njiwa dash. Chungwa, embe, papai na tikiti ni dash. Sahani, kikombe, bakuli na jiko na kijiko ni dash. Daftari, chaki, kalamu na kitabu ni dash. Mwembe, mgomba na mchungwa ni dash. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mada ambayo ilikuwa inahusiana na kuweza kutambua ndege wetu. Kwa hiyo tumeona ndege wa aina mbalimbali na namna gani ambavyo wanaishi hao ndege na katika mazingira na sifa zao. Kwa hiyo tumeangalia kila ndege ana sifa gani na sehemu gani ambayo anaishi. Kwa hiyo mpaka hapo kufikia hapo itakuwa ndio mwisho wa kipindi chetu cha ndege wetu. Asanteni kwa kusikiliza na kunitazama pia.